Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 24 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi linaanza na habari kubwa inayosema kesi ya vigogo na wa polisi ilivyoisha. Kesi ya vigogo wa polisi ilivyoisha. Lakini Mkapa aliongoza taifa bila presha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Nasema Mkapa aliongoza taifa bila presha. Lakini hiyo ni sehemu ya kumbukizi ya miaka 6 baada ya kifo chake. Akumbushwa kwa uthubutu, mageuzi ya uchumi na uwajibikaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 18 mpaka ukurasa wa 19. Lakini hoja faragha ya mawakili mahabusu ya tikisa. Hoja faragha ya mawakili mahabusu ya tikisa. Lakini mabasi ya umeme Zanzibar yanavyoleta mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Ni mabasi ya umeme Zanzibar yanavyoleta mapinduzi. Lakini mhadhiri wa chuo kikuu Dodoma ashtakiwa kwa ugaidi. Mhadhiri wa chuo kikuu Dodoma ashtakiwa kwa ugaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lenyewe linaanza na habari inayosema maridhiano ya Watanzania. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Inasema maridhiano ya Watanzania. Vyama vya siasa vyapinga kutegemea wasuluhishi wa nje, kuiomba serikali iondoe zuio la mikutano ya kisiasa. Lakini BOT yataja mikakati ya kulinda uchumi. BOT yataja kulinda mikakati ya kulinda uchumi. Lakini Dr. Mwinyi ataka kasi mradi wa mabasi ya umeme. Dr. Mwinyi ataka kasi mradi wa mabasi ya umeme. Na TRA kuadhimisha TRA kuhitimisha wazo bunifu Julai 31, kuzawadiwa watu zaidi ya 1020 kuzawadiwa. Lakini watoto njiti 50 wafariki Manyara kila mwezi. Watoto njiti 50 wafariki Manyara kila mwezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Tanzania Leo asubuhi ya leo linaandika Mpogolo atangaza vita ya madanguro Ilala. Huyo ni Mpogolo atangaza vita ya madanguro huko Ilala. Lakini muungano wetu ni tunu kubwa tulinde, mhandisi Masauni asema muungano wetu ni tunu kubwa tulinde. Lakini mafanikio ya Samia ya acha alama barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Huko Zanzibar yaweka historia, yazindua rasmi mabasi yanayotumia umeme. Lakini mauaji ya kutisha, mwili wafichwa katika magunia ya alizeti. Mauaji ya kutisha, mwili wafichwa kwenye magunia ya alizeti. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika waziri wa fedha anadi fursa za uwekezaji Uingereza. Lakini Zanzibar inahitaji maono si hofu ya mikopo. Zanzibar inahitaji maono si hofu ya mikopo. Lakini Dr. Mwinyi azindua usafiri wa kisasa wa umma na ujenzi wa miradi ya kuijengea historia Zanzibar. Hemedi asema ujenzi wa miradi ni kuijengea historia Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru lenye asubuhi ya leo linaandika mkuu wa gereza la Ukonga afafanua hadhi ya mfungwa mahabusu. Lakini mabasi ya umeme rekodi za Zanzibar. Mabasi ya umeme ni rekodi ya Zanzibar. Na Mchengerwa washtukia vikali wanaohatarisha usalama wa nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Huyo ni Mchengerwa awashukia vikali wanaohatarisha usalama wa nchi. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako asubuhi ya leo Uzalendo Kwanza linaandika Zanzibar rasmi kutumia mabasi ya umeme. Zanzibar rasmi kutumia mabasi ya umeme. Dr. Mwinyi aitaka ZSSF kukamilisha miundombinu haraka. Lakini Balozi Omari aita wawekezaji kimataifa kuchangamkia fursa Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Majira lenye asubuhi ya leo linaandika serikali yaja na mfumo Wa utambuzi wa wafanyabiashara. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Tanzania kushiriki maonesho ya jua kali. Tanzania kushiriki maonyesho ya jua kali, na tume ya madini yajipanga kuongeza ushiriki. Na fukuto la tone tone lazidi kukalia kooni Chadema. Fukuto la tone tone lazidi kuikalia kooni Chadema. Viongozi wengine waibuka kwa msajili, wataka kamati kuu kuchunguza tuhuma zinazotolewa dhidi ya mhusika. Lakini Mwinyi azindua mradi wa mabasi ya umeme. Elimu tahadhari ya Ebola yafikia wananchi Kasulu. Na waziri wa fedha anadi fursa za uwekezaji Uingereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini Sauti Yetu gazeti lako asubuhi leo linaandika waziri wa fedha anadi fursa za uwekezaji Uingereza, na Mwamposa uaminifu ulipaji kodi unaitendea haki nchi. Lakini wengine Chadema watinga kwa msajili, na mhadhiri UDOM ashtakiwa kwa ugaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti Yetu. Lakini Biashara Leo gazeti lako linaandika Rais Dr. Hussein Mwinyi azindua mabasi ya umeme Zanzibar. Lakini GST yawapa mafunzo wachimbaji madini, na waziri wa fedha anadi fursa za uwekezaji nchini Uingereza. Lakini Mwamposa aipongeza TRA kwa kuimarisha uhusiano na walipa kodi wake. Na gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenyewe linaandika Waziri Sangu hamasisha wajasiriamali kujisajili. Lakini Zanzibar yazindua mabasi ya umeme. Waziri wa fedha anadi fursa uwekezaji Uingereza. Na maswali mazito yatawala kesi ya Lissu, waliosimamishwa Chadema waendelea kupinga kwa msajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema TRA yatoa tahadhari kwa wakwepa kodi. Lakini waziri wa fedha aita wawekezaji Uingereza, na vigogo Chadema watinga kwa msajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Mtazamo Mpya linaandika waziri Sangu awapa mchongo wa wajasiriamali maonyesho Rwanda. Lakini Chadema bado pamoto. Chadema bado pamoto. Katibu Bumbuli, mwenyekiti Mkinga watua kwa msajili. Lakini wahoji kusimamishwa kwa kutaka uchunguzi, wataka Heche akisaidie chama kuruhusu uchunguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtazamo Mpya. Lakini Mwamposa agusia mchango wa kodi. Waziri Omari, serikali imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Hilo ni gazeti lako la Mtazamo Mpya kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Mwananchi Huru lenyewe asubuhi ya leo linaandika Mtume Mwamposa ampongeza Rais Samia. Lakini waziri wa fedha anadi fursa za uwekezaji Uingereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako Raia Mzalendo asubuhi ya leo linaandika waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania nchini Uingereza. Lakini TRA inafanya vizuri kukusanya mapato, huyo ni Mwamposa. Na hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandika ujasiriamali wahamasishwa kujisajili kushiriki maonesho Rwanda. Lakini makada Chadema hawapoi, historia yaandikwa Zanzibar, mabasi ya umeme kuanza kutoa huduma. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Na sasa tukiachana kurasa za mbele za magazeti mbalimbali asubuhi ya leo, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani, na tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanahabari lenyewe linaandika Jobu Mzize warejea mazoezini Yanga. Huyu ni Dickson Job na Clement Mzize warejea mazoezini Yanga. Lakini Kajuna wa Simba afariki dunia, na Makonda mikoa isiyoshiriki Taifa Cup viongozi watupishe. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Machinga kuna michezo linaandika Boko Mkude kuagwa Simba Day. Boko Mkude kuagwa Simba Day. Makonda mikoa isiyoshiriki Taifa Cup viongozi watupishe. Lakini Kibwana atamba mkataba mpya Yanga. Na Mashami Vincent kocha mpya Dodoma Jiji. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Majira kwa michezo linaandika Yanga sasa kushusha vyuma kimataifa, tabu ipo pale pale, Alikamwe afunguka, mamia wa mzika Idi Kajuna Kisutu, Simba yafunguka sakata la Mwalimu na Waidadi. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru lenye kule michezo naandika usajili Yanga Azam FC moto, na Steve Barker apiga hesabu Kali Kagame Cup. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye kwenye michezo linaandika Yanga yafuata winga Komoro, lakini Chokitoni vitani leo na tuwaombee. Hiyo ni habari inasema huo ni usajili mpya vijana wadogo ndani ya Simba na Yanga. Imeandikwa tuwaombee. Lakini kiungo aishika pabaya Simba. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio latufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.